Semina yetu inahusu ni wakati wa kutawala, lakini wewe unatakiwa useme ni wakati wangu wa kutawala. Rudia tena.
Ni wakati wangu wa kutawala.
Mimi naamini huu ndio wakati wako.
Oh yes.
Nasema mimi naamini huu ni wakati wenu.
Oh yes.
Pande unaamini wakati wenu? Wanakwaya ni wakati wenu. Mwisho Mungu hapa ni wakati wenu. Wale waliokaa mlangoni pale ni wakati wenu. Wale walio njiani wanakuja ni wakati wao. Listen to me. Asitokee mtu yoyote akakudanganya, akakwambia muda wako bado. Muda wako ni huu. Na ukiona tunahubiri kwa nguvu masomo haya, maana kuna kitu Mungu ameongea na sisi. Muda wa kutawaliwa umeisha. Muda wa kuendesha endesha umeisha. Muda wa kukopa kopa umeisha. Muda wa kuazimazima vitu umeisha. Muda wa kulialia umeisha. Muda wa kuwa kibarua umeisha. Utakuwa master, utakuwa mtu utakuwa bosi, utakuwa mwendesha kampuni yako, utakuwa mwajiri, unaajiri wengine. Wakati wako ni upi? Wakati wako ni upi? Wakati wako ni upi? Now, leo tuna somo linaloitwa kumiliki kwa njia ya kuteka. Leo tuna somo la roho mbaya kidogo. Narudia, leo tuna somo la roho mbaya. Leo tuna kitu kinaitwa Operation No Mercy. Kutawala kwa njia gani? Kutawala kwa njia ya kuteka. Kutawala kwa njia ya kuteka. Mungu ana taratibu zake, na taratibu alizonazo ndizo hutupatia sisi baraka. Hatutapatiwa baraka kwa sababu tu tunazihitaji. Vile vile hatutamiliki, hatutakuwa wamiliki wa vitu au mali kwa sababu tu tunataka au kwa sababu tumeandaa semina kama hii ya kumiliki na kutawala. Hapana. Mungu ana taratibu zake, na nitazitaja taratibu chache, alafu nitasimama zaidi katika lile ambalo Mungu anataka tuseme leo. Zingine nitapita tu. Mungu anapoweka baraka yako mahali, au Mungu anapohitaji uchukue position sehemu, Mungu anapohitaji uchukue cheo mahali fulani, Mungu anapohitaji uwe mmiliki eneo fulani, Mungu anapohitaji uwe mkuu eneo fulani, kuna mambo unatakiwa uzingatie na uyafuate. Kuna namna ambayo unatakiwa uipitie kumiliki. Mojawapo ya namna ambayo Mungu anaitumia tunapotaka kumiliki sehemu ni kupeleleza, to spy. Watu wengi wamefeli kwenye business, watu wengi wamefeli kwenye mambo mengine hata ya huduma, hata huduma ya injili, mambo ya kanisa au dini. Watu wengi wamefeli kwa sababu wanaenda kumiliki mahali bila kufanya upelelezi. Leo hii kama Mungu akiongea na mtu, nataka kujua wanaopenda kufundishwa. Halo. Leo hii Mungu akiongea na mtu ya kwamba nenda ukahubiri injili, labda tuseme Angola, lakini tumeenda mbali, labda twende hapa kwetu, nenda ukahubiri injili labda Dodoma. Mtu akishaisikia sauti ya Mungu, hata kama alipata kwa njia ya ndoto au ilikuja sauti dhahiri ikamwambia tena kwa ishara ya kwamba nimekuita ukahubiri injili Dodoma, wengi watafika Dodoma, wengi watafika eneo husika na kuanza kusema Mungu ameniita mahali hapa, alafu anashangaa mambo atakayofanya pale yanamshinda. Anakuja kushangaa huduma inakuwa ngumu. Achana na mambo ya huduma, utaniambia kila mtu ni mtumishi hapa. Twende kwenye biashara. Mtu anapata wito au anasikia kuvutwa kuelekea kwenye mgodi pale Geita, na anaamua kufunga safari, anaenda Geita. Anapofunga safari kwenda Geita, anaanza mchakato wa uchimbaji madini, au kama ni ulanguzi au ununuzi wa yale madini, bila kufanya upelelezi. Hii si hatua kibiblia. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri, Mungu aliwaambia mtaondoka katika nchi ya utumwa, mtaenda kumiliki nchi yenu iliyojaa asali na maziwa. Lakini Mungu alimwambia hawataingia na kumiliki kiolela. Chagua watu miongoni mwao kutoka kila kabila, wataingia katika ile nchi na kuipeleleza kwanza. So Mungu ana kanuni zake za kumiliki. Wataingia na kuipeleleza ile nchi kwanza.
Maandiko yanasema wale watu walipoenda katika ile nchi wakaja na habari. Wengi wakaja na habari mbaya, lakini kuna waliokuja na habari nzuri. Hiyo sio topic yangu kwa leo. But topic yangu ni kwamba Mungu kuna mahali anataka ukapeleleze.
Oh yes.
Iko hivi. Kuna siku moja Yesu alihubiri Injili, lakini kuna wakati aliwaita wanafunzi wake. Maandiko yanasema akawatuma wawili wawili. Nimesema wangapi?
Wawili wawili.
Biblia inasema Yesu akawaita wanafunzi wake, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda mahali alipokusudia kwenda.
Yes.
What is that? Wamtangulie kwenda mahali alipokusudia kwenda. Biblia inasema walipoenda wakamletea taarifa za kule.
Yes.
Hii kitendo cha kusema umeleta taarifa, walikwenda kuspy.
Yes.
Kuna watu wa namna hii, wana vichwa vya namna hii, ni vigumu ama vyepesi, wana mioyo ya namna hii, mioyo miepesi au laini, au mioyo migumu na mikatili.
Oh. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Watu hawa wana upendo au wana upendo? Wakamletea taarifa Yesu.
Yes.
Sio kwamba Yesu kama mwana wa Mungu alikuwa ajui, alikuwa anajua, lakini kitendo cha kuwatuma ilikuwa ni kutufundisha kwamba kabla ya kwenda kuteka mahali, fanya upelelezi kwanza. Wachache wanaanza kunielewa hapa.
Oh yes.
Na ninapofundisha wiki hii, unaanza kugundua kuna mahali ulifeli, kuna mahali ulikurupuka, kuna mahali ulikosea. Tunazidiwa na wazee wa zamani. Kabla mtoto wao hajaenda kuolewa mji au kuoa, walikuwa wanatuma mpelelezi. Wazee wa zamani walikuwa very smart. Wanasema ukienda, okay, nataka kuoa, nakwambia unawajua kwao. Leo kuna uholela wa kiwango cha juu. Mtu anakaa na binti, anakaa naye, baada ya watoto wanne ndo anaenda kutafuta wazazi wake. Anakuja kushangaa yale magonjwa yanayotesa watoto, kumbe ndo magonjwa yaliyoko kwa ndugu kule. Kabla ya hapo itakiwa apeleleze, aamue, je, ninaweza nikafunga nikaondoa hii laana, au kama siwezi nitafute binti mwingine.
Oh yes.
So iwe ni mambo hata ya kuoa yanahitaji upelelezi. Unahitaji kujua kwanza. Lazima vitu vingine uvijue in advance kabla ya kuchukua nini? Maamuzi. So Biblia inasema Mungu akamwambia nendeni katika ile nchi mkaipeleleze, jua watu wake wakoje.
Yes.
Kupeleleza kuna kusaidia. Walipoenda wakawapeleleza, wakakuta yale ni majitu. Haya majitu ni makatili. Biblia inaniambia Mungu akaanza kuambia msiogope.
Ndio.
Unaonaje kama Wanaisraeli wote wangepelekwa kwenye ile nchi ambayo ina majitu bila kuambiwa? Pressure tu wangepasuka. Maana Biblia inasema wale watu walikuwa ni wamewanda mno, walikuwa ni wakubwa tofauti na wanadamu wa kawaida, ambapo ukimwangalia mtu huyo mtu anajiona kama panzi. Alafu uchukue watoto, uchukue wakina mama, waende wapeleke, kisa tu Mungu amekwambia ile nchi na asali, ile nchi na maziwa. Unaingia ndani ya nchi, unafia mbele ya baraka, unakufa kwenye baraka zako, unakufa kwenye mgodi, unakufa ndani ya ndoa hiyo. Watu wengi mmefeli kwenye eneo inaitwa nini? To spy, kupeleleza, kujua.
Yes.
Unapopeleleza unataka ujue nini? Unapopeleleza unataka ujue weakness and strength. Unataka ujue udhaifu na nguvu ya eneo lile, udhaifu na nguvu ya watu wale. Lazima ujue in advance. Unapopeleleza unatakiwa ujue nini? Unatakiwa ujue kilichoko, quantity na quality yake, ubora na uwingi wa kile kilichoko. Lazima uyajue haya mambo before hujaenda ku take over. Mungu anapotaka kukupa sehemu, kuna jambo jingine unatakiwa ulifanye. Na semina hii inalenga wiki hii kukuonyesha kuna mahali umekuwa ukikosea. Siku ya kwanza semina nishakuonyesha kuna jambo hamlifanyi, sasa kulirudia. Nishakuonyesha siku ya kwanza kuna jambo hatufanyi, hatujui kutumia kinywa. Leo nakuonyesha kuna jambo la upelelezi. Now unapopeleleza unaingia ngazi ya pili. Kuna jambo la pili, kutafuta mtu sahihi. Listen, you will never succeed in your life kama unajitegemea wewe mwenyewe. Listen, you need somebody. Lakini Biblia inasema nani? Mtu mwaminifu. Nimeitoa wapi? Biblia inasema nanyi mtakapoenda nendeni katika nyumba, tafuteni mtu mwaminifu. Tafuteni mtu mwaminifu ndani ya nyumba ile. Biblia inasema kaeni kwake. Listen, ukisoma habari za Mtume Paulo, nikikaa kwenye eneo langu la Injili sasa, ukisoma habari za Paulo, Paulo alipoenda mji wote, kuna mtu tu Biblia inamtaja akakaa nyumbani mwa fulani, akakaa nyumbani mwa Stefana, akakaa nyumbani mwa Lydia. Biblia inasema hata Apolo alipokuwa akihubiri, kuna watu waaminifu walimuita Priscilla na Akila, wakamuita nyumbani kwake kwanza. Huwa mahali popote unapoenda, iwe unaenda kwenye jambo lolote lile, huwa kuna mahali Mungu anakuandalia uingie pale ukae. So lazima uwe na research ambayo inatokana na kuspy. Alafu jambo la pili linakuja kukaa kwa mtu mwaminifu.
Biblia inaposema kukaa, maana yake usikurupuke, settle there. Unanielewa? Usiende katika mji wote una mtu. Lazima Mungu akuandalie mji, mtu. Siku moja Mtume Paulo akawa anamuomba Mungu, anauliza akaenda kuhubiri wapi? Biblia inasema kwenye maono Mungu akamtuma mtu wa Makedonia. Alipomtuma mtu wa Makedonia akamwambia Paulo kwenye maono, njoo tuhubirie huku kwetu. Mungu anakuandalia mtu somewhere. Oh. Mungu anaandaga mtu somewhere. Shetani hata kama alimficha kwa sababu ya semina hii, kuna mtu anakusubiri somewhere. Yesu akasema mwingiapo mahali kokote, tafuteni nyumba na akiwemo mtu mwaminifu.
Yes. Oh yes.
Pia sema mtakieni amani na amani yake, amani yenu itamkalia. Biblia sema kaeni ndani ya mtu huyo. Biblia inasema huyo mtu huwa ameandaliwa akulishe na kukutunza. Huwa kuna mtu mahali ameandaliwa kukutunza, na sio siku zote, kwa muda fulani, huku ukiendelea kujipanga, huku ukiendelea kufanya mambo fulani. Karuska bahanta bahida isa takil kadia shatala kansu kopla idia pera katakasia bahada. Nataka tukue kiroho, tusifanye vitu kiolela tu. Naenda kufanya biashara kwa sababu nafanya. No, hata kama Mungu amekwambia kuna biashara yako Nigeria, pray kwanza, fanya upelelezi, jua jiografia pale, jua hali ya hewa, usifanye vitu kirokoroko. Imagine unaenda kufanya biashara, utakufa kama David Livingstone aliyekuja eneo la Afrika akujua kuna mbu, pigwa na malaria, kufa. Listen to me. Lazima upeleleze hali ya hewa pakoje. Ukishapeleza sasa, jambo la pili, kaa kwa mtu nani? Mwaminifu, mtu aliye sahihi, mtu mwaminifu ambaye Biblia inasema hivi, kula na kunywa vya kwake. Wakati naanza huduma mimi niliwahi kutumia hii kanuni na ilifanya kazi. Ilifanya kazi. Enda kwa mtu nikaa kwake na alikuwa hajui kama nimekuja kuanzia huduma. Na sikumwambia. Nimeshafanya research zangu ninazozijua. La pili najua kibiblia. Lazima nitafute nyumba ya mtu mwaminifu. Kuna mtu anasema mimi na hela zangu nitaenda kukaa hoteli. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, sio kanuni ya Bible. Paulo alikuwa anajenga mahema. Alikuwa na uwezo kujenga hema lake na kukaa, lakini alikuwa afanye hivyo. Alikuwa anatafuta nyumba ya mtu. Ni kuna namna Mungu kuna kitu amekifanya kwenye nyumba ya mtu. Na huwa yupo, utamjua tu. Tafuta mtu mwaminifu. Kwa mfano unafundishaga hata watoto, unakuta mtu amepata scholarship anaenda China. Be very very careful. Huwa mahali kokote kwa mujibu wa maandiko, huwa mahali kokote kuna mtu ameandaliwa kukupokea kibiblia. Naongea kibiblia. Hata kama unaenda nchi ya Kiislamu, hello, are you listening? Hata kama mwanao amepata scholarship sio India huko kwa Wabudha, wapi ndani huko, sio anaitwa Wahindu, sio watu gani? Huwa kuna mtu ameandaliwa kukutunza wewe. Kama kipindi cha njaa, kama kipindi cha ukame, aliandaliwa mjane kumtunza nani? Nabii Elia. Sembuse nchi ambayo ni nchi kubwa kama China. Kila mahali, huwa umeenda kwenye kimasomo, huwa umeenda kibiashara, huwa umeenda kwa injili, kanuni ya kutawala eneo. Kuna omba maombi yako, anza kujifunza mambo ya kibiblia. Mungu nipeleke kwa mtu mwaminifu nikae kwake. Hata kama ni bweni, hata kama ni bwenini pale. Na sio nafikiri shuleni bwenini, kama mnakumbuka tulikuwa tunaambiwa huyu hapa atakutunza. No, usichukue mtu all over. Pray in advance. Ama ni mwanao, muombe kwamba akutane na mtu. If you don't pray, kama uombi mwanao atakutana na mtu wa ajabu, mvuta bangi ndo ataribikia pale. Unashangaa first year, second year mwanao atakusalimia tena. Huwa kila sehemu kibiblia, nahubiri kibiblia. Nahubiri kibiblia. Kila sehemu anaandaliwa mtu wa kupokea. Paulo alipokelewa. Yesu mwenyewe aliandaliwa mtu. Angalia, Yesu anakuja duniani kutuokoa, ikaandaliwa familia ya Yusufu. Familia ya Yusufu. Before ajaje Yesu alituma mpelelezi nani? Yohana. Yohana akaja akaipeleleza nchi. Akaja. Yohana ameweza kuweka mazingira, ndio Yesu anakuja. Maana Yohana anakuja kuweka njia, neno njia maana yake anakuja kupeleleza. Ndio Yesu akaja. Yesu anakuja kwenye nyumba ya nani? Ya Yusufu. Alikuja na kuanza kuhubiri? No. Akakaa kwanza pale. Tafuteni nyumba ya mtu mwaminifu, kaeni kwake. Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Nasema makofi hayatoshi. Nasema makofi hayatoshi. Lakini jambo la tatu, Unapotaka kutawala au stage nyingine au jambo lingine ambalo usisahau lazima ulizingatie. Stage ya tatu, unapotaka kumiliki au miliki, okay, nataka kumiliki, hey. No. Neno kumiliki ushanielewa tangu siku ya kwanza wakati nafundisha, ni kuwa juu, ni kuchukua, ni kuwa kwenye himaya, kuwa kwenye eneo lako. Kuna jambo la tatu, unatakiwa uteke miji kwa maneno yako. Teka miji, au niiweke kwamba teka maeneo ya miji. Teka maeneo ya miji. Unaweza kuongeza vijiji kama unapenda maisha ya vijijini, sio mbaya. Teka miji na maeneo yake kwa njia ya maneno yako. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipokuwa na miaka 12, maandiko yanasema wazazi wake wakaondoka naye kwenda wapi? Yerusalemu. Akaanza kuongea na wazee na wazee na wazee. Wazazi wake wanamuuliza, mtoto wetu, tuliondoka tukakuacha nyuma, tukafikiri tuko na wewe, kwa nini ulikuwa umebaki hapa? Akawaambia, amjui imenipasa kuwemo katika nyumba ya nani? Babangu. Yesu alianza kuonyesha kwa maneno yake kwamba this is my place, this is my father's house.
Oh yes.
Kwa kinywa chake alianza kuata, kwa kinywa chake alianza kuconfess, kwa kinywa chake alianza kufanya declaration, this is my father's house. Na wewe unaweza kusema this is my school. Jaza kitu chochote, this is my, jaza chochote. This is my plot, chochote. This is my mining. This is my mansion. This is my factory. Yesu anamwambia no, no, wanamwambia nyumba ya babako ni ipi? Anasema here, nimeposimama. This is my father's house. Hey, this is my father's house. Ameanza hatua nyingine ya kumiliki kwa kutamka. Sasa hii ni fafanue kifunuo zaidi. Unapoingia katika mji wowote, before hujafanya chochote, listen, so usikurupuke kufanya business. Oh, nimesikia kuna biashara sehemu, unakurupuka. Unaanza kununua mahindi. Utapinduka na gari. Utapinduka na gari. Kuna hatua. Hatua moja hapo ni wewe kuteka yale maeneo kwa njia nini? Ya maneno yako. Sasa hii hatua ya kuteka kwa maneno yako inaitwa kuteka na kutawala, au kuteka na kumiliki. Sema kuteka na kumiliki.
Kuteka na kumiliki.
Kuteka na kumiliki ni nini? Maana yake ni sasa umeshafanya upelelezi. Okay? Umeshapata mtu sahihi wa kukaa mahali pale. Neno mtu sahihi hauelewi, maana yake unaanza kuwa kwenye kasfea au kwenye kaimaya kwa kupitia mtu aliyeko pale. Kwa sababu unapokuja katika ulimwengu wa roho ukiwa mgeni, you have no space there. Nafundisha vitu vinavyowazidi, sio akili. Spiritually, why do you need somebody? Unahitaji mtu ambaye tayari ameshakuwa na space. Space hii physically unaweza kusema ni nyumba ya mtu, lakini spiritually maana yake kuna mtu ana space kwenye anga pale. So unapitia yeye. Listen to me. Kwa wale watu wanaojua mambo ya vita, kuna kipindi Amerika anaanza kuwa anapigana maybe na Afghanistan. Amerika ikiwa anapigana na Afghanistan, hawezi kumpiga kutokea Amerika. It's very far. Anatafuta rafiki a neighboring country. Anatafuta rafiki ambaye ni jirani wa Afghanistan, anamuomba anga lake aweke ndege zake, anamuomba ardhi yake aweke vifaru kumpiga Afghanistan. Wakati Amerika anampiga Iran, alikuwa anafanya hivyo hivyo. Anaenda nchi jirani, anaweka zana zake za vita. Naongea na watu hapa. Anaweka zana zake za vita nchi jirani, afu anampiga nani? Iran. So wewe unapoenda sehemu lazima utafute embassy ya mtu ambaye tayari amesha establish. Unaingia unakaa kwake. From there unaanza kuteka. From there una extend empire. From there una extend your tent. Nafundisha vitu vya muhimu. So kuna kuteka ili umiliki, kwamba umeshafanya upelelezi, alafu umeshapata ka sehemu ka embassy ka ubalozi. Ukishakapata kale, from there unaanza this is my father's house. Kuna watu watanielewa 50 leo. Ningefurahi wakiwa 100, ningefurahi wakiwa 200, ningefurahi wakiwa zaidi ya hapo. Watakaoteka kuanzia leo, wataamuru itakuwa, watachukua vitu vilivyo mbali, watavileta karibu, wataenda kwenye migodi, wataenda kwenye masoko, wataenda kwenye mashule, wataenda kwenye viwanja, wataenda kwenye mbuga, wataenda kwenye mapori, watateka na kutawala. Are you ready? Ni mnajisikia nijifunze Kinyakyusa, nipige injili ya Kinyakyusa hapa mpaka niseme kyala tufigwe.
Bwana asifiwe.
Siwezi kuendelea, nitaharibu.
29.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Neno nyumba inayozungumzwa hapa, neno house au nyumba maana yake makazi. Sio nyumba kama jengo. Neno nyumba ni mahali mtu anapoishi, makazi. Now, unapoenda kwenye kitu chochote, kuna wengine wanafanya biashara hapa, kila mtu aweke akili mahali pake. Kuna wengine watumishi wa Mungu hapa, kuna wengine wanafunzi hapa, kuna wengine si ni watu gani, kila mtu ana eneo lake hapa. Wengine wakulima, unaambia kuna shamba zuri, unatoka hapo unaenda kupanda, unaenda Usukumani. Wewe sio mtu wa pale, unaanza kupanda. Mama kaya hii, ushangae vya mtu vinaota vya kwako vinaungua. Mvua inanyesha hapa kwako hainyeshi. Unacheza nini wewe? Unatoka hapa, unajua watu wengi leo wamefilisika, let me tell you. Mtu ana mtaji wa milioni 400 mpaka leo hana zero kwa sababu alitumia kiburi cha hela. Anaenda sehemu anaweka vitu kwa sababu ana hela tu. Unajua watu walichokifanya pale? Unachukua hela, wengi wanachukua milioni 50, anachukua vitu, anachukua hapa, anafungua saluni, anaweka pale. Hey, mama kaya hii. Kuna watu wameshafanya vitu vyao pale, unawekaje saluni? Mapepo yanakuuliza, who are you? Wewe ni nani eneo hili hatukujui? Nisikie vizuri nyewe mama mnaopataga mtaji. Mnakimbia mnachukua vitu China unaweka pale. Yaani unachukua vitu China na vina China kweli. Listen to me. Kuna namna ya kuteka. Namsaidia mtu kwenye kwaya, namsaidia mtu mahali. Unajua kuna watu wanapenda kujifunza kama yule, kama yule. Listen to me. Nataka uteke, nataka nikufundishe hata ukiwa mwenyewe. Unafuata hizi mbinu. Hii mbinu ya hii hapa ndo hii ndo yenyewe sasa. Utaenda sehemu unataka kuweka saluni.
Oh yes.
Mbona niongee vitu vya kawaida? Unajua nikiongea migodi huenda naenda mbali sana. Mbona niongee vitu vya kawaida hapa? Unaenda sehemu unataka kuweka shamba, shamba tu. La nini mpunga? Unaenda sehemu unataka kuanza kuweka nani mradi wako wa miti ya mbao. Unafika unapanda tu kwa sababu una hela. Unashangaa hapa, yani mita 2 kwenye mpaka na jirani yako yanaota wewe yote. Inawezekana kabisa jirani wala sio mchawi, ila kuna pepo anayetawala eneo lile hujamcontrol. Unaweza kuwa eneo moja ukaweka kanisa hapa watu wakawa 900, wewe ukaweka hapa ukapata 9, maana yake zikaondoka 02. Unaweza kushangaa what is happening? Huyu mwenzangu tuko hapa tunapeana mgongo tu na kanisa fulani 900, mimi 9. 02 zimekimbizwa na nani? Kuna kitu kinakuuliza pale kwenye anga, who are you?
Yes.
Wewe nani? Unatoka hapo unaenda kuolewa, unaingia kwenye mji na ukoo wa watu, wale pepo wanakuuliza who are you, umetoka wapi kuja kuolewa hapa? Unaingia ingia tu kwa sababu mwanaume anakupenda. Sikiliza, ndoa sio about mapenzi tu, ndoa ni about mamlaka ulionayo. Nasaidia watu wa Mbeya, nasaidia watu wa mkoa wa Mbeya hapa, nasaidia watu wa Mbeya hapa.
Oh yes.
Oh, mimi ananipenda sana. Hey, loves me yo yo to the moon and to the. Wana maneno mazuri siku hizi hawa. I love you to the moon and to. Listen to me. It's not about love. It's about the authority over that area. The love may be there, but one day you will fail. One day you're going to leave that man. One day you are going to leave that woman. Why? There is a demon controlling that house. The habitation is controlled by the demon. You need to control the habitant. I'm going to talk to somebody. Wamenyamaza wale wenye wachumba ambao hawajaomba. Waone. Siku moja akaja mtu ana mchumba. Nikaangalia ile picha, nikaona huo ukoo una majini. Nikamuuliza dada, do you know anything about hii familia? Ah, they are good. Nilienda pale babake mcheshi. That's what they know. Babake mcheshi jamani, wacheshi. Hicho ndo nakijua. Yaani ni wacheshi. Nikamwambia, yeah, even me I can see. Be careful ukipata jibu langu mimi. Naangalia moyo wako. Mimi katika vitu singilii mapenzi yako. Mimi mwenyewe na ya kwangu. Nikikuona huko, yani kuna mtu anakuletea picha ana majibu ni wa Bwana, ni Alfa na Omega, aliyekuweko, aliyepo na atakayekuweko.
Usiniambie ni sio wake.
Alafu wewe ukijiingiza pale ukasema kuna shida, we. Lakini nikamsaidia kwa ambaye nikamwambia okay, try to fast. Jaribu kufunga, alafu hebu anza kusema kama kuna nguvu ya giza yoyote pale itoke kabla sijaenda. We, akaanza kuota ndoto. Mtu anamuuliza unataka kuja kufanya nini kwetu? Unataka kuja kufanya nini? Pepo kwenye ndoto. Shida watu wanaogopaga kuomba maombi kama anajua, je, nikiomba yakaibuka?
Nitafanyaje?
Sasa yataibuka tumboni kwako, utaanza kusafa kuzaa. Too late. Watu wengi wanaenda wanashangaa. Ukiuliza dada yako ana watoto? Hey, wangapi? Wanne. Hey, yule anayemfuata watoto wangapi? Ah, ana watoto watano. Yule mwingine watoto wangapi? Wanne. Yule mwingine watoto wangapi? Sita. Wewe hata mmoja. Unashindwa kuelewa utasa. Haya, kijana aliyekuoa kwao hakuna tasa. Wewe kwenu hakuna tasa. Kuna nini hapa? Umevamia.
Am I helping somebody? Kwa tunatakiwa kwenda kuteka. Biblia inasema hakuna ingie ndani ya nyumba. Neno nyumba hapo ni makazi. Makazi, inawezekana makazi ni mji, inawezekana ikawa ni kijiji, inawezekana ikawa ni eneo fulani, inawezekana ikawa ni ofisi, inawezekana ni kitengo. Nimesha kuona watu wanakuwa so excited kwenye mtandao. Mtu fulani amelisikiza, wengine mko kwenye jamii mnanisikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, wengine wote ambao mnanisikiliza ambao umepewa cheo. Inawezekana umepewa cheo cha waziri. Don't just be excited. Jiulize mbona yule alifeli. Huenda sio kwamba alikuwa ni kilaza, sio kwamba alikuwa ni mbadhirifu. Nafasi ile huenda kuna nini kilishakutamka, wewe unavamia tu. Hujawahi kuona Tanzania? Hujawahi kuona hata Tanzania? I'm going to talk to somebody right here. Hujawahi kuona hata Tanzania kwetu cheo kimoja wanatumbuliwa watu karibia mara 6. Afu mtu anayeingia ajiulize kwa nini watu wanatumbuliwa kwa cheo hiki. Huenda kuna mtanguliza ambaye wewe kutawala pale.
Oh yes.
Nguvu zake hamna mtu alisha kuzitoa. Wewe unaingia tu kichwa kichwa.
Oh yes.
Am I teaching someone? Can I go deeper? Piga kelele dipiriza. Sehemu yoyote unaingia kufanya biashara somewhere, unaambiwa huyu mtu alihama, huyu mtu alishindwa. We kiburi tu cha pesa, unasema yule bwana ofisi yake ilikuwa ndogo. Wewe unachofanya unapanua ile ofisi, unaongeza ukubwa. To your surprise, wateja waingii. Wateja waingii. Na wakati umeweka vitu vizuri, hujui kumuona mtu ameweka ofisi, hujui kuona mtu ameleta nguo za Uturuki, hujui kuona amelipamba duka, hujui kuona ameingia kwenye mtandao, hujui kuona jinsi anavyolitangaza lile duka, hujui kuona ambapo mtu akifika pale anaingia tu na kuondoka. Lakini kuna kashak, kuna kachumba kamoja kana giza, kana nguo za kutoka Kariakoo tu hapo, zikitoka mbali zinatoka Jinja pale Uganda, lakini watu wanaingia wanaondoa. Kama siongee na wewe uliyeko hapa Mbeya, naongea na mtu ananitazama. Nasema kama siongee na wewe mtu wa mkoa wa Mbeya hapa kwenye semina, naongea na mtu ananitazama hapa, ambaye yuko Dar es Salaam, ambaye yuko Dodoma, ambaye yuko Arusha, mwingine yuko Kenya, mwingine yuko Kinshasa, mwingine yuko nchi za nje, mwingine yuko Amerika, Canada, ananitazama muda huu, mwingine Burundi, Rwanda, wananitazama muda huu na kuzungumza na wewe. Kabla ya kukaa eneo hilo, teka kwanza. Tumia kinywa chako, teka, haribu, angamiza, weka chini, ng'oa vitu vyao, ndipo weke mamlaka yako, toa mali zao, kuna vitu viliwekwa, toa maneno yao, futa kafara, weka ufalme wa Mungu, kisha utafanikiwa sana. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah. Jesus is yes.
Shout yeah. Shout yeah.
Yeah.
Pia sema kuna mtu aingie ndani ya nyumba ya mtu mwenye nini? Mwenye nguvu, asipomfunga kwanza. Leo nataka nikwambie usikimbilie kwamba nina kitu. Usikimbilie nataka kufanya biashara hapa kwa sababu waziri wa biashara amenipa hii eneo. Nimesha kuona watu wanakuwa connected. Kuna waziri wa madini anampa kitalu cha madini kwa sababu wanajuana, walisoma wote, lakini hafanyi chochote. How you will never make it kwa sababu aliyekupa anakujua. We need God. Hawataki. We need God. I'm telling you, we need God. Tunamhitaji Mungu sana kuliko unavyodhani. Mimi ile eneo lile nilipewa na waziri wa kilimo. Mimi hapa kuna waziri wa uvuvi bwana. Kuna waziri wa uvuvi alinipa eneo la kuvua hapa. Kwa hiyo mimi navua hapa. Samaki hawatakuja, hawamjui waziri wa uvuvi. Hawamjui wale wa samaki. Hawajui baraza la mawaziri wa samaki, hawajui. Ni viumbe ambavyo mtu anaweza kuvicontrol either kwa nguvu za giza au kwa mamlaka ya Jehova. Lakini katika nyakati hizo nazo nguvu ya Mungu itashinda. Nguvu ya Mungu itashinda. Nguvu ya Mungu itashinda. Nguvu ya Mungu itashinda. Na tunatekaje apostle? Hebu nisome andiko hilo katika Kiingereza. Or how can anyone enter a strong man's house and carry off his property unless he is first binds the strong man and then he will plunder his house. Now kuna neno hapa property. Wataka kupata property somewhere. Wataka kupata property pale Chunya. Wataka kupata property pale mjini. Wataka kupata property pale halmashauri. Wataka kupata property pale kwenye kiwanja. Wataka kupata property somewhere. Listen, Biblia inasema kuwa kuna mkuu anayetawala pale. Hamnielewi. Huwa kuna mkuu anaitwa strong man. Na napenda Biblia inavyomuita. Haimuiti ni mtu wa kawaida, inaita strong man. Biblia ya Kiswahili inasema mwenye nguvu. Inasema lazima umteke yule mwenye nguvu. Tuko kwenye wakati wa kanisa kutawala. Taifa la Yesu. Jesus nation. Lakini lazima tujue skills za kutawala.
Now nikupe andiko langu la mwisho afu tunaenda kuteka. Are you ready? Are you ready? Shut up, play in teke teke. Pray, pray somebody, pray, pray. Shakatarabadia manti. Leketekeri, lekedi, lesikatalabahata, lelita lekita, telila kata, telelita di, sheteletata, palana tatataki, telekatita, telita kata, pala katikaya, telete kitkila, teleta lakate, telakata, leketekalakata, telakatikala. Yeah. Listen. Shaka, endelea kusimama. Endelea kusimama. Kesho Jumapili nitakapokuwa namaliza semina hii, nitaendelea na hatua zingine. Leo nitaishia hatua hii. Hatuishii tu hatua hii nitakayofundisha leo. Kuna hatua zingine za kutawala. Mpaka Biblia inaniambia mpaka viumbe vyenyewe. Mnielewe? Mpaka uumbaji wa Mungu wenyewe unapokutii wewe, hapo ndo utaenda sehemu hela hautazifuata, zitakufuata. Fedha hutaitafuta, itakufuata. Kuna mahali ambapo uumbaji wa Jehova huo unaitikia watumishi wa Mungu, unaoitikia watu wa Mungu, unaoitikia watu wenye mamlaka. Sio kutafuta kitu, sio kutafuta. Itafika eneo hautafuti kazi, wanakutafuta wewe. Kwa nini mambo haya hayawatokei? Hamjateka, hamjafuata process za utawala, hamjafanya research, haujatafuta nyumba mahali pa kukaa kama embassy. Nyumba hii ni kama embassy, halafu hujatamka maeneo kwenye mji na kwenye mji na maeneo yake. Listen, tunatekaje? Piga kelele, tunatekaje? Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 6. Hebu nisomee. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 6. Aya. Yaani nataka tufike level, sio kama ambapo mtu anakabidhi viwanja. Tufike level mtu anakabidhi mgodi. Amuelewe?
Oh yes.
Tufike level mtu anakabidhi shule, endesha wewe. Fika level mtu anakabidhi duka lake na kijiwe. Ukishateka vitu vyote vinakufuata wewe, vinakutafuta wewe. Ndo hatua tutakayofikia kesho Jumapili, ambapo vitu vinaenda kuitikia.
Oh yes.
Hakuna maombi mazuri nitakayo kuombea kama ya kesho. Vitu vinakuja vyenyewe, simu zinakuja vyenyewe. Unakutana na mtu njiani wala kujui, anasema nimejisikia kukupenda, njoo fanya biashara na mimi. Haujawahi kumuona, hakujui na wewe mjui, lakini anakuita mfanye kazi. Ujue umefika level ya kuteka, kumiliki na kutawala. Somebody shout, yeah, I'm ready.
I'm ready.
Shout, yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Huu muda wa kunyanyaswa umeondoka, umeisha. Huu muda wa kunyanyaswa umeisha. Unanyanyaswa, kazi unapewa, mara si unasimamishwa, mara vitu gani? Hapana! Muda wa watu wa Mungu kubembeleza umekwisha. Muda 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 umekwisha. Tutatawala. Wakristo wengi hamtawali. Watu wa Mungu wengi hawatawali. Watu wa Mungu wanatawaliwa. Wanaishi maisha kulia, maisha ya hofu, hawajui kesho yao. Mungu alikuumba utawale wewe. Shavazinte elhinska dahaya indala haskala hansi bahanshi. Some Wakorinto.
Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4 hadi ule wa 6.
Yes.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tukifanyaje? Pia kile kuteka. Tukiteka nyara, yes.
Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Yaani kwamba tukitokea tunateka na hizo nguvu za giza zitaki kututii, Biblia inasema tunapatiliza, tunalipiza kisasi.
Oh yes.
Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, kama nilivyofundishwa katika somo la kwanza la semina la mamlaka kwa njia ya kuita, ninaenda katika eneo Nalitaja eneo langu hili, niko mahali pale katika ulimwengu wa roho. Pepo walioko hapa, hatuteki wala hatuteki mtu sisi. Naomba usi misinterpret. Na ukianza kuteka watu, you have missed it all. Tunaenda Biblia sema strong man. Anaozungumzwa hapa ni mkuu anayetawala pale. Mkuu ni nani? Huwa kuna mkuu wa giza pale ofisini kwako, ndio maana una raha. Leo nasimama na wewe kuomba na wewe. We mama ulio kwenye nyumba, kuna mkuu anatawalaga pale. Huyu mkuu sio jirani, achana jirani. Huyu mkuu ni upi? Ni yule mtu ambaye anadai kutawala maisha ya mahali pale, eneo lile. Huyu mkuu sio, sijui watu wanaelewa, ni mkuu wa eneo. Kama airport hapa, kama kuna anayetawala hapa, huyu mkuu huwa anaamua fulani ajenge, fulani asijenge, fulani afe, fulani aishi. Huwa kuna pepo anaitwaga mkuu. We don't care ana mapembe mangapi, we don't care ana umbo kiasi gani. Tunapoingia ndani ya nchi hatuangalii wanefili wamewanda kiasi gani, hata kama hatuona kama panzi. Tuna nguvu ya Jehova, tuna nguvu ya Jehova, tuna nguvu ya Bwana Mungu, tuna nguvu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu, na kwa jina la Yesu, mkuu anayetawala. Tuanze hivi, tuanzie wapi? Karabasakata. Unapoenda sehemu yoyote, hata kama umeenda kutembea ukweni, ile siku ya kwanza ya kutembea pale, hata ukiwa kwenye gari liwe la kwako au daladala, au iwe Uber au gari jingine, hata ingekuwa ni bodaboda, unapokaribia maeneo ya ukweni na kushauriwa mwanamke, hata kuachia silaha, kuna mkuu mahali pale atakuletea shida. Usipokuwa makini utashangaa baada ya miezi unaachika. Teka mkuu mahali pale. Unapoenda eneo lolote, huo umealikwa au umeenda mwenyewe, teka mahali pale. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, wewe mkuu wa giza unayetawala eneo unaloishi, naona vitu vya ajabu, ndoto za ajabu, naona ndoto za ajabu.
Kwa jina wewe mkuu wa giza,
Usiku silali vema, hatuna amani ndani, tunagombana. Nani mkuu wa eneo hili? Nimekupeleka mahali unakoishi, ninaomba na wewe mahali unakoishi. Si unajua unakoishi? Si unapajua pale shuleni? Si unapajua pale chuoni? Sema yule mkuu, yule mkuu anayetawala eneo hili, na kufunga, na kufunga kwa jina la Yesu.
yule mkuu, nakufunga kwa jina
Funga, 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 funga.
Yesu. Ninakufunga kwa jina Yesu. Ewe mkuu, ninakufunga kwa mamlaka ya jina Yesu. Ninakufunga, ninakufunga kwa jina Yesu.
Nyosha mikono, funga. Onyesha ishara ya kufunga.
Rapokoto barabarike remandosia ibarabakato, ninakufunga kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Wewe unanitazama, onyesha ishara ya kufunga. Funga mkuu wa giza, funga mkuu wa mahali pale. Bind the strong man, bind that strong man, bind that strong man, bind.
Arabari ripakatabradi mandaramo repokoto rababakato, ninakufunga kwa jina Yesu, ninakufunga kwa jina katika jina Yesu. Rapata diamante ripokoto repokosa ramanda diamante riparamando repokoto. Ewe mkuu, mahali pa kazi, mahali pa biashara, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
Yes. Yes. Yeah.
Tunakukamata, tunakufunga, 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 tunakufunga.
Yeah.
Wewe mkuu wa anga, eneo lione, tunakukamata, tunakufunga, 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 tunakufunga. Lasoto paradava, jetele kanadosa, marakatosopara, Katalabaya, Zelemotolibada, Zetekatalebayado, Jelibanatuza, Malakato.
Paramando, ripokoto pradiga, mandarabosia, rimbaramande, rekete pradiga, ripokoto.
In Jesus' name.
Amen.
Inua mkono wako juu. Sema kanisa hili, mahali liliko, katika mtaa huu, katika tarafa ya hapa, katika eneo hili la mji, katika halmashauri hii, katika wilaya hii, katika mkoa huu, nani mkuu anayetawala?
Kanisa hili mahali lipo, katika mtaa huu, katika tarafa ya eneo hili la mji, katika halmashauri, katika wilaya hii, katika mkoa huu, nani mkuu?
Yaani sauti zenu ziko chini. Sema mkuu anayetawala kuanzia mtaa huu,
Mkuu anayetawala kuanzia mtaa huu, lilipo kanisa hili, hadi mkuu
lilipo kanisa hili, hadi mkuu wa mkoa wa ulimwengu wa kichawi anayeamua watu wakae kanisani ama watoke, watu waokoke au wasiokoke, wapate baraka au wasipate, tunakufunga.
Tunakufunga.
Omba, omba, funga, funga, funga. Pray.
Rapokoto rimanda rabalia repokoto pradiga.
I bind it.
Ewe mkuu unaimanda rabina repokoto kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu.
I bind it in the name of Jesus. You strong man controlling this area, you have no power. Hey, bind, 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 bind. Nyosha mkono juu. Hey, bind together. Bind, bind, bind.
Repokoto rapapaparaba remanda riamande repokoto.
Sete pragasivia hatosikia. We bind you in the name of Jesus Christ.
In Jesus' mighty
Tunakufunga.